Okay, basi nichukue fursa hii kukukaribisha tena katika mwendelezo wa burudani kutoka hapa Magic Voice MVC, chama la wajanja zaidi TZ. Na hii hapa ikiwa sote The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unanitafuta kutoka nje ya TZ, yani nje ya Tanzania, basi unaweza kuanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Hii inaitwa ni wiki ya burudani, ni wiki ya kuburudika zaidi, na ndio maana tumeamua kutoa vipande 20 kwa wakati mmoja, yani kuanzia 51 mpaka 60, 61 mpaka 70, saa hizi tunapiga 71 mpaka 80. Yote hii kwa sababu tunahitaji burudani iendelee kuchukua nafasi zaidi kutoka MVC Magic Voice Crew. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 71 ya Love and Secret, lakini bila kusahau sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bam bam. Basi tunaendelea na huzuni yetu ambayo tuliokuwa nayo katika episode ya 70. Ali akiwa tayari ameshadhihirisha kwamba ni mdogo wake Suleiman ndiye ambaye alikuwa amefariki. Na wakati hayo yote yanaendelea, Sevda alikuwa anashuhudia pia. Anasema imetokeaje lakini? Kivipi?
Nasıl bu hale gelmiş?
Kwa nini sura yake imeharibika hivi?
İşte
Amesema alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda. Kwa kiwanda kile kiliripuka. Hivyo aliweza kuungua vibaya mno. Kwa hiyo ndio maana sura yake haitambuliki vizuri. Kwa hiyo mzee alichofanya aliamua iharibu haribu ile sura. Sasa tunajua kwamba ni sura ya pilot ili Ali asiweze kuitambua, maana angemuona angejua kwamba ni pilot ambaye alikuwa naye siku zote mtaani. Kwa hiyo tufanye ile sura ya huu mwili wa marehemu wameiharibu haribu, wakiashumu kwamba ile ajali ya moto ambayo imetokea imesababisha sura yake kuharibika vibaya. Kwa hiyo Ali hawezi kudoubt chochote kile, itabidi akubaliane na hali halisi. Anakubali ndugu yake amefariki, amefariki kwa ajali ya umeme ambayo ilisababisha moto mkubwa, lakini baada ya hapo sura yake ikaharibika vibaya mno.
sağ olsun.
Anamwambia naomba ukubaliane na hili. Ni Ali anamzuia, anamwambia hapana.
Daha 2 gün önce
Siku kabla ya leo labda nilihisi pengine ningempata ndugu yangu, kwa sababu niliweza kuokota wallet yake. Nilimtafuta miaka yote, nilimtafuta kila sehemu, sikuweza kumpata. Lakini cha ajabu leo hii amenitafuta yeye na amenipata na amekuja kwangu akiwa ni maiti. Mwili wake uko pembeni yangu, lakini hawezi kuzungumza chochote kile kwa sababu tayari ameshakufa. Nimeshindwa kumpata ndugu yangu, lakini hatimaye yeye amenipata mimi. Basi tunakuja kwenye familia ya mzee Ilhan.
Adım ya o adamdan bekler misin?
Mimi sikutegemea kitu kile kutoka kwa yule mtu.
Ben de çok.
Hata mimi amenishangaza pia. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya mke na mume. Mara Duygu ilibidi aende naye pale. Akamwambia Duygu, umekuja?
Ne oldu kızım, ne bu?
Vipi binti yangu, mbona upo hivyo? Una tatizo lolote ile?
Yok bir şey baba.
Akamwambia hapana, sina kitu baba.
Yok bir şey diyorsun da.
Unasema huna kitu lakini hali yako haiko sawa. Unaonekana mtu ambaye mwenye wasiwasi sana.
Hüdaverdi'den pilot
Nimesikia kutoka kwa Hüdaverdi kuhusu habari za pilot.
endişelendim.
Kwa hiyo nina wasiwasi kidogo.
Söylesene kızım, ne duydun?
Umesema kuhusu pilot?
Kaçırılmış.
Wanasema kwamba ametekwa.
Kim kaçırılmış?
Nani aliyemteka?
Baba.
Pilot ndo ametekwa baba.
Ne diyorsun kızım? Ne kaçırılması?
Ametekwa? Kwa nini atekwe?
Eczaneyi basan o.
Isije kwa wale marafiki wale kwenye farmers pale wameamua wamchukue.
Kesin.
Ndiyo, inawezekana. Mungu wangu.
Bilmiyorum baba.
Mimi sijui baba.
Peki polise gidelim.
Sasa tufanye nini jamani? Twende polisi au? Ndio tukaripoti basi.
Ne yapalım ben?
Nafanya nini?
Ay.
Mungu wangu. Basi tunarudi tena mochwal.
Senin benim bulamadığım kardeşim.
Unasema umemtafuta kakaangu akiwa amekufa.
Kurt Bey.
Lakini si wewe wala mimi ambaye tuliweza kumfahamu. Imekuwaje uweze kumtafuta saizi? Ameuliwa?
Neden çıktı Ali?
Kwa unahisi ameuliwa Ali?
Niye az önce
Nishakwambia kwamba jengo lilikuwa limeungua moto na mwili wako ikiwepo humo.
ölmüş?
Kardeşimin cüzdanını mahallemde
Nilipata wallet ya kakaangu siku mbili tu, alafu kiwanda kiweze kuungua na kufa.
2 gün fabrikada Tesadüf olamaz.
Hii haiwezi kuwa ajali. Haya ni mauaji, lazima itakuwa.
Biri mi var?
Vipi, kuna mtu yote ambaye unamuhisi labda?
Biri?
Sio mtu, ni watu ndio ambao watakuwa wamefanya hivi.
Her kimse.
Sijui ni wakina nani, lakini watu wanaonekana wana nguvu sana. Mpaka kuweza kutenda hili, basi ni watu ambao wenye nguvu sana.
Ali,
Basi kama kila kitu kitakuwa kama ulivyosema, basi yatakuwa kweli ni mauaji labda.
sana şeref sözü.
Na nitamtafuta huyo mtu na nitamuua mimi mwenyewe, wala usihofu.
Bulur. Kendi hesabını kendi.
Amesema hiyo biashara ni ya kwangu, wala usijihusishe. Hata kama ukimpata mlete huyo mtu. Hakuna kumuua mtu. Basi baada ya kujiridhisha kwamba ule ni mwili wa mdogo wake Suleiman, basi aliamua kurudisha tena kuhifadhi kwenye jokofu ili waweze kuandaa mazishi ya Suleiman Holgur.
Sana söz veriyorum kardeşim.
Ninakupa ahadi ya maneno yangu kakangu.
Kanın yerde kalmayacak.
Damu yako haitabaki kwenye dunia hivi hivi. Ni lazima nilipize kisasi. I will take revenge for you.
Sana
Na kuahidi kwa hilo.
ne pahasına olursa olsun.
Kwa gharama yoyote ile nitalipiza kisasi. Amini hilo. Mwamba anakula kiapo kwamba ni lazima alipize kisasi.
Hata istemiyorum.
Angalia, msije mkafanya kosa lolote.
Didik didik et.
Hata hali ajaribu kuchunguza vipi, hakikisha apati chochote.
Kimliğini, ölüm ayarladım.
Sawa, ripoti zote tumeshaziandaa, wala usihofu kabisa.
Hiç merak etme.
Hapa hali hawezi kupata kitu. Wao ndo wataalamu wa hizi kazi bwana. Basi Ali anatoka, anamwona Sevda yupo.
Ali,
Ali,
ben
mimi
ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
sijui hata niseme nini,
Gerçekten çok üzgünüm.
lakini pole sana. Pole kwa aliyokukuta.
Başın sağ olsun.
Naomba upokee rambirambi yangu. Alimwambia shukran.
Sen nereden duydun da geldin?
Umesikia wapi habari hizi?
Siz giderken duydum.
Nilisikia pale ambapo uliponiacha.
Artık sen de gidebilirsin.
Sawa, unaweza ukaenda saizi kwa sababu hakuna cha msingi ambacho kimebakia hapa. Hakuna kinachokusubirisha zaidi. Sikiliza Ali.
Canım,
Jua maumivu ambayo unayapitia.
hatta yalnız kalmak istiyorsun.
Unataka kuwa peke yako pia.
Ama böyle bir olmanın
Lakini kwa hali hii siwezi kukuacha peke yako.
Yanında mı olmak istiyorsun?
Unataka kuwa karibu yangu mimi?
Emin misin yanında olmak istiyorsun?
Kabisa unataka kuwa karibu yangu mimi?
En son yanında olmak istiyorsun.
Mtu wa mwisho ambaye alikuwa karibu yangu mimi ni kakaangu.
Bak şimdi o morgda.
Angalia saizi yuko mochwari.
ne demek şimdi bu?
Unamaanisha nini?
Git Sevda.
Ondoka Sevda.
Sadece git.
Wewe nenda tu.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Mimi siendi popote pale.
Bak,
Sikiliza.
bu yaşadıklarım çok zor.
Mimi najua maumivu ambayo unayapitia.
Bu olan suçun değil.
Nafahamu. Lakini hii si kosa lako.
Bir kazaydı.
Ilikuwa ni ajali.
Fabrikada bir yangın çıkmış. Ne yapabilirdin?
Wewe hukutaka kile kiwanda kiungue.
Bu oğlunun başına gelenle aynı.
Hii sio sawa na kilichomtokea mtoto wako. Hii ni tofauti.
Onu demek istemedim.
Sikutaka kumaanisha kusema hivyo, nisamehe.
Başınız sağ olsun. Merhumun üzerinden çıkan eşyalar bunlar efendim.
Pokea rambirambi zangu, na hivi ndivyo vitu vya marehemu ambavyo tulivipata Hiyo ajali ya moto ambayo imetokea. Mara simu ilikuwa inaita muda huo. Sijui ni nani ambaye alikuwa anampigia.
Efendim Uygar.
Hello Uygar.
Sevda, iyi misin?
Sevda, uko sawa lakini?
Seni merak ettim.
Nilikuwa na wasiwasi sana na wewe.
İçin endişeleniyorum.
Ben iyiyim.
Usihofu, mimi niko sawa. Niko salama kabisa.
Konuşabilecek durumda değilim.
Siwezi kuongea sasa hivi, niko hospitalini.
Hastane mi?
Hospitalini unafanya nini tena? Nini kimetokea?
Bir şey mi oldu?
Kuna kitu kimetokea ama?
Ben
Hapana.
Ali için...
Nipo kwa ajili ya Ali.
Neyse sonra konuşuruz.
Tutaongea baadaye. Basi alipewa saa ikiwa imeungua ungua pia. Yaani mwili wa marehemu aliamua kuunguza ili kupoteza ushahidi asije ile akamtambua ile mtu ni nani.
Bir imza almam gerekiyor.
Anaambia kuna sehemu hapa ambayo anatakiwa upige sign.
Buraya.
Yaani maana yake angemuona angejua kwamba kumbe pilot alikuwa ni mdogo wake. Hivyo ule mwili wameamua kuuchoma moto.
Yine o herifin yanında.
Yuko karibu tena huyu mtu.
Sana söylemiştim.
Nilikwambia lakini.
Öyle olmaz.
Yaani huwezi kuwatenganisha.
Dünyayı değişmez.
Sio kwa kuchoma nyumba tu. Hata ungechoma dunia nzima huwezi kuwatenganisha watu. Koksal anakuja?
Geliyor.
Anakuja.
Beni çağırmışsınız.
Umeniita.
Görüyorum ki bir sıkıntınız var. Neden benden Görüyorum ki bir sıkıntınız var.
Unaonekana kama vile una matatizo, lakini unanificha Köksal.
Köksal.
Mimi ni mgeni kwako ama?
Hayır.
Hapana.
Değilsiniz tabii yani.
Hakuna ambacho ninakificha kwako.
Yani olayları biliyor.
Kama ulivyosikia ni hivyo tu, lakini sina ambacho nachokificha. Si nani aliumia, nyumba yetu imeungua moto.
Yangın Sevda'yı da kaybedecektik.
Kama si wewe nani mwingine angetusaidia?
Geçiriyor.
Tumemuokoa Sevda.
Hepsi o.
Kwa hiyo ni matatizo ambayo yametuandama. Akaambia hapana, sio la Köksal.
Çok özen var.
Kuna kitu kingine ambacho kinakuhuzunisha wewe. Kuna jambo ambalo unanificha Köksal.
Ki gerçekten yok.
Hakuna jambo. Kwa nini kuficha lakini?
Ki Uygar Bey ne saklayacak?
Sina nacho kuficha, ningekwambia.
İnkar ediyorsun.
Köksal, kwa nini unakataa lakini?
İnkar etmiyorum ki biz iyiyiz.
Mimi sikatai, lakini mimi niko sawa. Sina jambo lolote ambalo naficha.
Hiç iyi değilim.
Lakini najisikia vibaya sana.
Ben de hiç değilim.
Najisikia vibaya sana.
Sevda yine Ali gel.
Sevda yuko karibu tena na Ali.
Oysa bize söz vermişti.
Lakini alituahidi hilo. Mr. Uygar, tunataka kwenda kituo cha polisi. Mama ilibidi azugezuge kidogo kuepusha hii mada.
Ben gerçekten bir türlü anlayamıyorum.
Unajua nyumba yetu imeungua, kwa hiyo nataka tujue nini chanzo.
Ortadan çıkmış aldık.
Ripoti tayari tulishaipata kwamba ni fuse ilikuwa imelipuka, imesababisha moto huu. Kwa hiyo usihofu.
Eski daha güzel olacak. Her şey
Tutaikarabati na nyumba yetu itakuwa vizuri kuliko mara ya kwanza.
Sizi çok masrafa soktuk.
Hapana, umetumia pesa nyingi sana kwa ajili yetu. Mama nakasirika, naona anatumia pesa nyingi sana kwa hii familia. Lakini Kapuko Ali anabeba mzigo kirahisi rahisi tu. Sevda yuko karibu na Ali tena.
Ya Ali'nin ya.
Mezarı istediğin gibi ayarladık.
Tumekubaliana kwa ajili ya mazishi vile utakavyotaka.
Başka bir reddetti.
Mr. Kutube ameniambia nibaki hapa kama tunaweza kukusaidia kwenye swala zima la mazishi.
Yok.
Akamwambia hapana.
Teşekkür ederim.
Nashukuru.
Sen de gidebilirsin.
Unaweza ukaenda tu. Huyu mzee ujana wake naye anaonekana alikuwa ni mtu hatari sana. Ana saizi tunaye si haba. Basi Sevda alikuwa anamsubiria nje ya hospitali.
Sen hala gitmedin mi?
Bado hujaondoka tu.
Yalnız kalmanı istemedim.
Sikutaka kukuacha peke yako.
Neden bu kadar korkuyorsun Ali?
Ali, unaogopa nini lakini? Kuna kitu unaogopa, si ndio? Alimgeukia.
Sevda akamfuata, akamsogelea karibu zaidi, akamwambia unaogopa watu wataona hisia zako, maumivu ambayo unayopitia.
Açığa çıkmasın olur da
Hutaki mtu yote ajue kama unaumia.
Senin o büyük büyük duvarların var ya.
Na huo ndio ukuta ambao wewe unahisi unajiwekea ambao huwezi ukaharibu mambo yako.
Söyleyeyim mi?
Nikwambie kitu,
Çabalıyorsun.
unapitia kwenye mazito sana.
Ben seni görebiliyorum.
Mimi ninakuona, ingawa unaficha hayo kwa wengine. Niangalie basi,
İzin ver yanında olayım.
niache niwe karibu yako, nikufariji.
İzin ver acını paylaşayım.
Niache nishirikiane na wewe kwenye maumivu yako. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 71 ya Love and the Secret. Hii hapo ikiwa sote The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja tunaenda hadi katika sehemu ya 72 ya Love and Secret. Sema kwamba mwaka huu mambo ni bam bam.